Oh, mama, salamu alaikum.
Waalaikum salamu mwanangu, u hali gani?
Oh, alhamdulillah mama. Mama, naomba ukae tuongee. Nina mengi sana ya kuzungumza na wewe kipenzi changu. Afadhali hata umekuja. Faraja ya moyo wangu sasa. Faraja iliyobaki katika dunia yangu inayozunguka. Mama, naomba tuketi tuongee. Maji yamefika shingoni sasa. Ni muda ambao inabidi nianze kutafuta marafiki ambao wanaweza wakanisapoti kwenye hii issue. Kifupi kwamba mimi nina watu. Lakini watu hawa inabidi niende nao kwa akili sana. Sasa kuna jambo linanishughulisha kwenye akili yangu kila mara sana. Sasa najiuliza, nani aliyemjulisha kuhusu harakati zangu Ana? Lakini nahisi kuna mtu anasnitch. Maana Ana hakupaswa kujua hizi issue mapema hivi. Nilipanga kwamba tungeenda Kenya tukamaliza hili soya, yani tungerudi mambo yalishaisha. Saizi Ana wangu kipenzi, mke wangu wa maisha, anajua karibia kila kitu, japo hataki kuniambia tu moja kwa moja, lakini naona dalili zote kwamba anafahamu. Muhimu hapa sasa nimsubirie huyu rafiki yangu anipe mbinu zaidi, na najua atanisaidia kwa sababu yeye ni mtu mwenye pesa na amekuwa akinisupport mambo mengi sana. Lakini mbali na hapo, niliwahi kumsaidia, alinunua vitu vingi kwa bei rahisi sana kwenye mnada ambao hakutarajia. Nilimdalalia akafanya kila kitu. Kwa hiyo anakumbuka fadhila zangu sana, na ndio maana asubuhi tu kanipigia simu nilivyomjulisha kwamba toka jana kwamba hiyo namba ni ya kwangu. Nadhani mambo yatakaa sawa, na naamini Ana utasahau yote haya na utaniona mimi mtu mwema kabisa. Tamtumia yeye kujisafisha, yeye atanisafisha mimi. Hata jeshi la polisi pia litanisafisha kupitia yeye, maana yeye ni mtu ambaye ana pesa, ana pesa nyingi sana. Oh, madam, habari za mida tena. Madam, samahani, kuna huyu bwana ambaye alikuja mara ya kwanza, mtaalamu wa tehama. Alikaa kasubiri sana, na baada ya kupata appointment tena hii leo, nadhani amesubiri sana kwa kweli. Bahati mbaya mmepishana, yaani wakati mnatoka mnaenda hospitali na yeye ndio anafika. Yaani nadhani ni vile tu hamkuwa na mawasiliano kabisa, lakini ile unaingia kwenye gari na yeye anaingia humu ndani ofisini. Amekaa sana hapa, imebidi aondoke tu, na nilishindwa kukupigia simu kwa sababu inaonekana sio mtu muhimu sana, ila ni mtu ambaye ana shida sana na wewe madam.
Ni nani huyo na ana shida gani? Yukoje yukoje huyo mtu? Unaweza ukanielezea?
Ni bwana mmoja hivi ana ndevu za raundi, lakini pia ni mfupi kiasi, ni wakati ni bwana mmoja ana sauti nzito hivi. Sasa kiukweli simfahamu, manake leo ni mara ya pili tunakutana hapa ofisini. Kwa hivyo siwezi kumwelezea kiundani zaidi, lakini inaonekana ni mtu ambaye ana shida sana na wewe. Bahati mbaya jina lake silikumbuke vizuri, nakumbuka kama alinitajia si ni John si Julie, si Julius, oh, of course bosses sikumbuki, lakini ni nadhani tutafanya, nadhani atakuja tena. Yes, amedai atarudi tena, maana naye pia alipata dharura, alipigiwa simu kwamba kuna mgeni amekuja nyumbani kwake.
Basi sawa, kama atarudi atanikuta, na akifika usimsubirishe. We binti, naomba unyamaze. Nimekusikiza kwa muda mrefu sana huo utopolo wako. Hakuna nilichokielewa hata kimoja. Ningeweza kukufanyia kitu kibaya cha ajabu, siogopi kwenda jela mimi. We mzee, naomba uelezee kila kitu, waelezee wote. Eleza kila kitu unachokijua kuhusu mimi. Tena fanya haraka kabla sijamchakaza, kabla sijachakaza hiyo hospitali yote. Siogopi chochote, nadhani moto wangu unaujua. Kwanza hata ushukuru majirani waliwahi, la sivyo ningekuua.
Ati huyu, jamani, ati huyu ni
Nasema ongea. We mzee, unataka nikuchakaze? Unataka nikurudishe ICU?
Ati jamani, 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 kwanza naombeni mnisamehe sana. Ati kwanza ati nilivyomtambulisha ati kwenu, huyu ni mama, huyu sio mama yangu, huyu ndio mama watoto wangu, mama wa familia yangu. Ati huyu ndio chanzo cha mimi kuwa hivi, lakini huyu ndio furaha yangu. Wanasema watu ati kile kinachokuliza ndio cha kukupa furaha. Ati huyu ni Mama Chiku, Mama Chiku mke wangu jamani, huyu ni mke wangu. Mama Chiku, naomba unisamehe usije ukarudia kunipiga tena hivi Mama Chiku. Kwa kweli mimi mama binti huwa ni salamu tu Mama Chiku.
Maisha yanabadilika sana. Siamini. Siamini kabisa kama mimi Analo nimefikia hapa. Kweli Katunzi, Katunzi kabisa mimi wa kunifanyia hivi. Nilivyokuwa nampenda. Hii sehemu sije kuja peke yangu. Leo ndo niko peke yangu. Muda kama huu huwa tunafurahi, tunacheka. Kumbe ni tapeli, jambazi, malaya. Sikuwahi kufikiria kabisa Katunzi wangu kama anaweza kuwa hivyo. Ninachotakiwa kufanya ni muombe tu pesa zangu, maana nikaribia kasa milioni 30, ni pesa nyingi. Anipe tu pesa zangu, mimi nitajua nitafanya nini huko mbele, lakini simuhitaji tena Katunzi. Mtu muongo, tapeli wa nini? Mwisho nje nikamatwe naye bure. Nimeshaanza kwanza kupata hata na mashaka. Kweli Katunzi ananipenda kama ninavyompenda mimi kweli? Huenda hata mimi huwa ananitapeli tu, hakuna mapenzi wala nini. Nitajua nitakachofanya. Subiri. Subiri nifike nyumbani.
Oh, Mr. Joel, mambo vipi ndugu yangu? Habari za siku? Nimekaa sana hapa nikajua kwamba utakuwa umenipa appointment feki. Nikawaza labda niondoke tu mwenzangu, labda haujajipanga kuja kuonana na mimi. Karibu sana ise. Oh, Mr. Katunzi, mimi niko mzima sana, niko gudi sana. Ni venye vile mawasiliano alitaka kuwa mabaya, lakini niliona ulivyonitext kwa foni yangu, niliona ujumbe yako, lakini nisingeweza kuvunja ahadi. Ni vile waliingiliana kwa simu kwa ahadi na appointment za watu wengine, lakini nilikwambia must come here na ati niko hapa kwa sasa. Twaweza kuzungumza tu rafiki yangu bila kuhofia chochote. Niambie rafiki yangu. Ndugu yangu, nadhani kwenye simu tusingeweza kuongea mambo mengi sana. Kama unavyojua hivi karibuni ilitakiwa nisafiri nije Kenya, na ilitakiwa nije kabla wewe hujatoka Kenya ili walau tushauriane mambo mbalimbali. Najua huwa kuna wakati tukifika kule huwa tunazungumza mambo mengi sana. Na kama unavyojua mji wa Nairobi ni mji ambao una ushawishi wa kufanya biashara za kila aina sana. Lakini pia mimi pia nimekumbwa hapa na mambo mengi mengi sana, mambo ya kampuni, vitu vingi vingi sana, na ikiwemo masuala ya ndoa. Unajua tangu nilivyooa kuna wakati nilikuwa busy kumkea sana mke wangu. Lakini pia lengo langu kubwa, nahitaji msaada wako kwa mara nyingine tena. Nitahitaji kiasi fulani cha fedha na naomba unisaidie kwa hilo. Najua huwezi ukaniangusha. Wewe ndio mtu ambaye unaweza kunisaidia napokuwa na shida, na umenikwamua kwa mara nyingi sana sana sana. Sasa mbona kama ulifeli sasa? Kwa nini usingenitext kwa email yangu? Ungenitext kwa email yangu tungeweza kupatana. Kumbe tayari sasa ushaoa. Mbona haujanitambulisha kwa shemeji? Nitambulishe basi kwa hiyo bibi yako na mimi nijue. Ati kama unavyojua hizi mambo huwa zinaendaga hivyo, inaweza ikatokea interruption. Sasa fanya kunitambulisha, lakini ati swala la business, swala la kukusupport, siwezi kuacha support wewe, maana wewe ati ni mtu muhimu sana kwangu. Ati najua venye na wewe umenisupport huko kitambo.
Kwa hiyo tuko pamoja, ila muhimu nifanye mpango aise, nimwone hiyo biko na fahamu na anifahamu na mimi kuwa mimi ako ni best yako, si ndio hivyo bwana Katunzi?
Ha? Ni mke? Ha?